Angalia superstar kama mimi, shika reflector.
Yaani hujawahi kuingia studio tuseme.
Kiukweli kuhusiana na nyimbo sijakuwa na support. Kweli makosa nina mpenzi nilikukosea, mpaka penzi ukalitia doa, nikatoka na mashoga zako kanifumania. Huo ndo ulikuwa mwanzo penzi kungua kwenye hii dunia. Kusema kweli nakupenda dia, kwa wengine ni viruka njia. Oh. Mimi nyimbo zangu narekodi na simu.
Yeah.
Kama sijakuelewa, si unajua mimi ni superstar, sasa jina gani unalotaka?
Hello ndugu zangu wapenzi wa EDY TV. Leo katika kipindi cha vipaji vya mtaani kwetu, nikiwa nipo na Handsome Boy hapa, bonge la baba. Bana niite Kefa OG, tuko na mwalika wetu. Karibu.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Barida.
Barida kabisa.
Asante. Labda watazamaji wetu watapenda wakujue jina zaidi sana.
Kama sijakuelewa, si unajua mimi ni superstar, sasa jina gani unalotaka?
Labda jina ambayo watazamaji wetu watakutafutia yako tuseme.
Kwa majina maarufu naitwa Jagwa, na jina langu ambalo nimepewa na baba na mama ni Saadi Mwechi Kado.
Unaitwa Jagwa Sadi Mwechi Kado.
Kado.
So kwa nini sasa uwe na jina takriban 4 hivi?
Nimesema hivi, kwa majina maarufu naitwa Jagwa, ila kwa majina niliyopewa na baba na mama naitwa Saadi Mwechi Kado.
Yeah. Basi achana tuachane nayo mengine, tuendelee na jina la Jagwa. Kwa nini ulijiita Jagwa?
Nimejiita Jagwa sababu kutokana na movie ambayo tulishuti hizi siku mbili ya Rupia.
Yeah.
Sasa kuna scenes ambazo nilipewa na nafasi niliyopewa na jina nililopewa ni Jagwa. Sasa nikatokewa kuvutiwa na ile jina la Jagwa.
Yeah.
Yeah, nikaona linanifaa kabisa, hata nikiweka kwenye mziki, ikiendelea kiusuperstar wa mziki nitakuwa fresh kabisa.
Kwa hiyo kwenye movie ulipata jina la Jagwa.
Yeah.
Na unasema kwenye mziki pia utaendelea na jina hilo la Jagwa.
Yeah, of course.
Hivi Jagwa ni nini?
Jagwa. Jagwa ni jina tu la mnyama fulani hivi, ni kama vile Monde amejipanga simba. Nami nikaona sina budi jipange Jagwa sababu ni mnyama ambao ni hatari. Unaona? Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu Monde alijiita Simba, wewe ukajiita sasa Jagwa.
Na machui wapo ndugu yangu, tiger wapo hao wote, na hiyo yote ni minyama.
Na kwa nini zaidi baada ya wewe kupewa hilo jina kwenye movie ukaipendelea sana hilo jina?
Sababu niliona linastahili. Na ukiangalia level yenye niko nayo, ukiangalia hata kutisha kwangu, wewe mnyama unatisha ndugu yangu.
Inakustahili.
Aswaso ukikutana na mweusi, anatisha kinyama yani.
Sasa mimi nimesikia umezungumzia mambo mawili hususan. Jambo la kwanza nimesikia umezungumzia kwenye movie, yani kwenye kuigiza.
Yeah.
After nimesikia umezungumzia muziki. Na nadhani wapenzi wetu wa EDY TV wangelitamani wajue katika ulimwengu wewe kwenye sanaa zote mbili unapigaje, wakati wanasema huwezi kuua ndege wawili kwenye jiwe mmoja.
Mwanangu, ni juhudi. Sijui wakina Chado ni wengi, kuna wengine msanii wa zamani nani, nimeshamsahau jina, kipindi cha Kanumba alikuwa anaimba na huku anaigiza.
Yaani kama 20 yani.
Kama 20 of course.
Sasa labda tuendelee sasa, mimi nataka nizungumze sehemu ya kwenye kuigiza. Labda kwenye kuigiza mimi ningetaka nijue ushafanya kazi ngapi, au ni kwenye hiyo moja tu ambayo ulipewa jina ndo ambayo ushaifanya wewe?
Mi kwenye kuigiza nadhani movie yangu ya kwanza mi kuigiza, kusema mimi niigize, ni Rumonge Matata.
Rumonge Matata.
Yeah, of course, Rumonge Matata. Na nilikuwa na sene nyingi sana kwenye ile movie, sema tu shule zilinibanabana. Mzazi wangu aliniambia nichague kimoja.
Yeah.
Kutokana na mazingira yaliokuwepo nikawa nimesitisha kuigiza. Na movie yangu ya pili mimi kuigiza, na nilikuwa na sene nyingi tu, ni Chapa Msukule.
Chapa Msukule.
Yeah, of course.
Na MV sasa tuseme ushatumika kwenye movie ngapi?
Kwa hapa kwetu Rumonge.
Kwa hapa kwetu Rumonge.
Yeah.
Movie zenye nishaigiza hemo ni nyingi, ni nyingi, maana wengi huanzia kwenye mbili. Mimi na zikiwa nyingi sana ni tano.
Kwenye movie tano. Na labda kwenye hizi movie tano, movie gani ambayo ushakutana nayo changamoto sana na ilikuwa inaitwaje, ambayo kabisa ulipitia changamoto mpaka ukasema sitosahau?
Yeah. Movie ambazo nilipitia changamoto ni haijatoka, ila ipo njiani.
Yeah.
Na changamoto nilizopitia ni kubwa sana, ila tuachane nayo.
No, mimi labda ningetamani kujua, hata watazamaji wetu wangetamani wajue movie ambayo uliyopitia kwenye, yani movie ambayo ulipitia changamoto hutokuja kusahau kabisa. Yani labda director alikuwa mkali, labda ulidungwa na miba, labda ulianguka kwenye msima, labda ulisahau script. Yani movie ambayo ulipitia changamoto kabisa.
Movie ambayo nilipitia changamoto ni Rupia, sababu nilishika sana reflector.
Yeah.
Ya, ukiangalia superstar kama mimi nilishika reflector. Ya, kuna zingine nani wameshaendelea, zingine kampuni zishaendelea, wana watu pale wanashikia reflector.
Ila wewe na brand yako.
Ndugu yangu, Burundi ni hatari. Burundi tunahitaji support, support ndugu yangu.
Yeah, kwenye Rupia, hii Rupia inazungumzia nini zaidi sana?
Rupia. Rupia inazungumzia kuhusiana na hazina.
Hazina.
Yeah, of course.
Hazina aje, tueleweshe.
Hazina, rupia ni hazina, ni mali ambayo ina miujiza fulani hivi. Yeah. Kiufupi ni sinema ambayo Kirumonge Rumonge sidhani kama kuna zingine kundi zinaweza kuigiza movie kama hiyo.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Rupia itazimisha movie zote. So kuna movie nyingine ambayo nimekuchungulia leo ambayo imepostiwa kama usiku wa leo katika movie ambayo inaitwa Siri. Kwenye ile movie sasa sijui kama unaweza kutuambia aje, kama vile wao watazamaji wetu wa EDY TV unaweza kuwaambia nini katika ile movie pia?
Kuhusiana na
Movie ya Siri.
kuambia nini aswaswa
Changamoto ambazo ulikutana nayo kwenye ile movie.
changamoto nilizokutana nazo mle ni za kawaida tu ambazo kila msanii anaweza kutana nazo. Ya mfano take two, hizo ni kawaida.
Na niulize kwa nini uliamua kuingia ulimwengu wa sanaa?
Kuingia kwenye ulimwengu wa sanaa, hiyo naweza nikasema ni kawaida kwa upande wetu, kwenye familia yetu, sababu ni vitu ambavyo viko ndani yetu na ni vitu ambavyo viko kwenye damu.
Kama sijakuelewa, unajua hapo hujanipatia sababu ambayo inasababisha mpaka uitwe msanii leo. Hapo hujanipa sababu. Hebu elewesha watazamaji wetu kwamba mimi sababu kabisa iliyonifanya. So ukiniambia kwamba ni kitu kiko ndani, hapo nitakuwa sijakuelewa vizuri.
Hujanielewa?
Yeah.
Kiufupi ni vitu ambavyo viko ndani yetu sisi, maanake sio mpaka eti tupende kupitia mwingine. Sisi hatufuati mkumbo.
Nyinyi kama wanani sasa? Unajua mimi na
Familia nzima, nikisema sisi namaanisha familia nzima.
hapo kabisa, hapo ni afadhali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika jamaa.
Yeah. Yeah.
Labda director wa hii movie ya Siri alikuwa ni nani?
Director wa movie ya Siri alikuwa ni nanili MK Mbula.
Mbula.
Yeah, of course.
Afu director wa movie ambao ulishika light mpaka unachoka.
Director wa mle alikuwa
Umesema Rupia, director wa Rupia.
director wa Rupia anaitwa The Way, The Melody. Yeah, The Way.
The Way. Ule jamaa
Yeah, of course.
Barida. Sasa hebu turudi pia kwenye sehemu yetu. Na pia nimesikia umesema unaigiza na pia unaimba.
Of course.
Na labda watazamaji wetu wa EDY TV watapenda wajue kwa nini pia unaimba.
Mimi kuimba nilianzia kwenye gospel.
Kwenye gospel.
Yeah, of course. Nilianzia kwenye gospel, nikaingia kwenye muziki wa dunia sasa.
Ndio. Dunia maisha kabisa na changamoto yake.
Yeah, of course.
Nakumbuka majuzi hapa tulikuwa na mwamba mwingine akatuambia yeye alianza kwenye dunia alafu akaenda kwenye gospel. Sasa cha kushangaza bwana Jagwa, wewe umeanza kwenye gospel alafu umeenda kwenye dunia.
Yeah, yote yanawezekana ndugu yangu, yanawezekana. Yeah.
Dunia ina changamoto hii.
Of course.
Sasa tuambie labda kwenye hizo nyimbo zako ambazo umeshaimba, labda ushaingia studio mara ngapi?
Kiukweli Kuhusiana na nyimbo sijakuwa na support.
Yeah.
Ya, najiongoza mwenyewe ila nahitaji support. Kwa yeyote ambaye anayeweza kunipa support basi cha mubadira.
Unahitaji respect.
Respect.
Yaani tuseme tangia sasa uanze kuimba nyimbo za dunia kama jinsi ulivyosema wewe, yaani hujawahi kuingia studio tuseme.
Yeah. Mimi nyimbo zangu narekodi na simu.
Yeah. Unarekodi na simu.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ndio njia ambayo unaitumia wewe.
Ndio njia ambayo naitumia, na si mimi tu, hadi wazungu wanatumia BandLab.
Yeah.
Wewe andika tu kwenye simu yako application BandLab.
So tuseme hivi, kwa nini sasa utumie hiyo application usijikochi hata mara moja one day ukaingia studio?
Kiufupi natumia hiyo application kwa kuandaa song ambazo zitanifanya mimi kwenda studio.
Na
Yeah. Kwa sababu na rekodi kwa kuhifadhi, yeah, ili nisipoteze rhythm.
yeah.
Lakini one day nikiwa na imani, one day nitaenda studio.
Sawa. Na hizi nyimbo zipo ngapi?
Na nyimbo nyingi sana. Tena zipo nyingi sana mwanangu. Ni ile tu unaweka hifadhi, sababu siku nikimpata huyo manager nimpige, nimsikilizishe kapela kwenye simu. Akisikia ni za simu mwanangu ananibeba studio. Yeah.
Hebu tuambie kwanza idadi, labda watazamaji wetu watapenda wajue idadi ya nyimbo zenyewe.
Nina nyimbo zaidi ya 8.
Nane. Hebu tupe kapela wimbo mmoja katika nyimbo zote nane ambayo ile ambayo unaipenda wewe, tupe kapela tukusikie.
Naipenda.
Yeah.
Zote nazipenda.
Ile kubwa sasa.
Hamna kubwa, sababu pangekuwa kubwa ningebakia na hiyo kubwa.
Tupe kapela.
Wapi kapela? Nikifumba macho naiona taswira yako mama, inanifanya nikumbuke cheshi na vituko vyako sana. Kweli makosa ninayo penzi nilikukosea, mpaka penzi ukalitia doa, nikatoka na mashoga zako kanifumania.
Kweli makosa ninayo mpenzi, nilikukosea mpaka penzi kalitia doa, nikatoka na mashoga zako kanifumania, huo ndo ulikuwa mwanzo penzi kungua kwenye hii dunia.
Huo ndo ulikuwa mwanzo penzi kungua kwenye hii dunia. Kusema kweli nakupenda dia, kwa wengine ni viruka njia.
Kusema kweli nakupenda dia, kwa wengine ni viruka njia.
Oh. Samani turudi kama zamani, kwangu we mpenzi we ni wa thamani, kuachana na wewe mimi sikuzani mama.
Samahani, turudi kama zamani, kwangu we mpenzi we ni wa thamani, kuachana na wewe sikozani.
Yeah, of course, hapo nimemaliza.
Ndugu wangu unatisha sana.
Eh?
Unatisha kabisa, unyama mwingi sana.
Asante, mbona kawaida tu.
Unajua kabisa wanasema Waswahili kwenye nia pana njia. Mimi natumai ipo siku utapata meneja kama utakuja kujivuruga.
Yeah, of course.
Unajua kuna watu ambao baada ya kupata meneja wanaruka kamba, wanakwambia nyani amerudi wapi? Kijijini. Labda itakuja kutokea pia kwako.
Oh. Watu wanatofautiana.
Yeah.
Na vile gisi watu wanatofautiana ndo gisi mioyo iko tofauti. Yeah. Na huwezi kumuona adui yako aiza mbaya kwa kumuona hivi mpaka uishi naye. Yeah, akinipa hifadhi takaa, alafu angalie tabia yangu, akiona sifai. Yeah, of course.
Anakuleft.
Yeah, there's no problem.
Labda una account ya YouTube niulize, address yako yani unafanyia wapi sasa kazi yako ambayo tunataka tukatafuta kazi yako tukisema tuiangalie, labda uko na YouTube, Instagram, TikTok ama upo Facebook wapi ama Twitter, sijui wapi ambapo tunaweza tukatafuta kazi yako kwa sasa.
Kazi yangu kuhusiana na film, music, nitafute TikTok, Facebook, YouTube nayo, lakini ukiangalia za hapa kwetu Burundi ni elele mama.
Yeah.
Sasa bado najiandaa. Najiandaa.
Kwa hiyo tukitaka kukufollow zaidi au kufuatilia sana tukutafute TikTok na Facebook.
TikTok na Facebook.
Kwa jina gani sasa?
Yeah, of course. Jagwa.
Jagwa.
Yeah, Facebook Jagwa Power. Ukienda TikTok Jagwa.
Sababu tukitafuta labda kule tutakuta Jagwa zitakuwa nyingi. Labda umeweka picha gani tuseme ya kwako ama umeweka Jagwa yenyewe ama picha yako.
Nimeweka ya kwangu. Wewe ukibonyeza tu ukiandika Jagwa anapanda. Anapanda Jagwa mwenyewe kabisa.
Basi asante kwa siku ya leo. Umejisikiaje wewe leo kuwa mbele ya EDY TV?
Kikweli nimejisikia raha, pia nimeona kama vile mmeniheshimisha na ni kama vile mmeniongezea brand ya Mungu awabariki na waongezee hivyo kuongezea.
Ndio. Amin.
Yeah, of course.
Asante ndugu mtazamaji wa EDY TV, nimegundua kitu kimoja, sijui kama umekiona. Nimegundua kwamba mtaani kuna vipaji.
Ila shida ni mtaji. So endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. So kwa leo hatuna la ziada, niite Kefa OG, tuwaulize wazee. Asante.